Nelson, inakuwaje?
Fresh tu aisee kaka.
Kizazi.
Asante sana sana.
Eh? Kisasi sana. Naona lugha ni tatizo eh?
First of all, nataka kwanza tuanzie hapo kwenye idea ya kucheza na kitaulo mpaka ile video ikaenda viral. I think ile ilikuwa ni Marekani, right?
Ndio.
Yeah, na ulikuwa kuna washikaji zako wale wengine wawili.
Ndio.
Nini kilitokea mpaka mkaamua kwenda kwenye mtaa wa barabara pale barabarani mkashoot video then ikaenda viral kivo?
Kwanza cha kwanza, yani kushoot video barabarani ni kitu ambacho tunashoot, tulikuwa tunashoot kuanzia muda mrefu hata kabla ya video haijaenda viral.
Mhm.
And ile siku tulikuwa tumeenda kwa madhumuni mengine ya kumsaidia rafiki yangu.
Okay.
Kama ule kwenye video umeona ule mtu wa katikati
Yeah.
Mm.
alikuwa he was promoting his song because he's an artist too. Kwa hiyo alivyokuwa ana promote nyimbo yake akatuomba tuende tukamsaidie tukatengeneze video nini na nini. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda na mataulo, idea ya kutengeneza promo video ya nyimbo yake kumsaidia. Hasa wakati tunarudi zetu home, tuko njiani tuelekea kwenye gari, jamaa mshikaji wangu mwingine akasema, "Ah, unaonaje kama tukapita hapa barabarani tukacheza ile nyimbo ya Woza?" Maana ile nyimbo ya Woza ni nyimbo ambayo tulikuwa tunaipenda na tulikuwa tunaisikiliza kwenye radio kila muda.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo tukasema haina shida. Afu rafiki yangu yule wa kwanza yule kwenye mstari ni South Africa.
Mhm.
Sasa akaweka moves za South Africa ambazo hiyo Woza, hiyo style ndio ilikuwa ina trend South Africa wakati huo at that time.
At that time, yeah.
Kwa akasema, bwana, let's dance to this dance style, and I was like, all right, that's cool, like, let's make it happen, you know what I mean? So kwa tukaingia zetu barabarani tukacheza, na wala ule mama ule wa nyuma ule hatukujua kabisa kama alikuwa anacheza kabisa.
Okay.
Mimi nilikuwa najua kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwisho pale nyuma, lakini wenzangu walikuwa hawajui chochote kinachoendelea.
Yeah. They had no idea.
Yeah.
Kwa nini nimekuuliza issue ya barabarani? Because kwa Marekani kufanya kitu kwa, let's say, kwa mguu hivi ni kosa kwenye barabara, mnaita jaywalking, right?
Right.
Yeah, na ukikutwa barabarani ni kosa kabisa kisheria. Nyie mliwezaje?
Kisha unajua ikifika wakati kama ule, at the moment kwamba ni at the moment that you entertaining other people, yani una entertain watu wengine wa barabarani, kama magari yameweza kusimama na kutuchukua video, polisi inakuwa ni vigumu kuja kutusimamisha. Umeona?
Mm.
Maana ni kitendo ambacho hata wale walikuwa na enjoy.
Wanafurahia. Mm.
Kama if it was a problem, kama wale watu wakienda kucomplain, that's when we could have got in trouble. Lakini wasipo complain, they looked like they were entertained, there's nothing, like there's no way.
Wasipo complain haina tatizo. Lakini jaywalking, kukatisha barabarani Marekani peke yake tu ni kosa bila kuentertain.
Oh, hiyo ni kosa.
Just umekatisha tu, unapita tu unavuka barabara bila mpango ni kosa.
Hiyo ni kosa.
Na umeniambia so many times mnafanya hizi video, hamjawahi kukutana na msala wa kudakwa?
Hiyo ni kosa. Tumefukuzwa mara nyingi sana. Aliyekufukuzwa yani ni riski moja ambayo tunachukua, lakini sema sisi tunavyofanya yani video kama hizo hazichukui muda, ni mara moja tu, it's a one
Mm.
Real quick.
take.
Mm.
Kwa hiyo hiyo one take mpaka polisi aje tushaondoka.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yani ni riski ambayo yani tunaichukua faster tu, like tunampa mtu, tunamkabidhi simu rafiki
Watoto watukutu.
Dakika kadhaa mnapiga tukio lenu faster, mnaondoka.
yetu, faster tunasepa. Yep.
Na
Kwa
Ishawahi kutokea siku mkakimbizwa?
hatukimbizwa, lakini tulifukuzwa, tumefukuzwa mara nyingi mno kwenye mall sometimes.
no.
Make hizi video tunafanyaga katika in a very risky places, yani ni sehemu ambazo wewe hata mwenyewe huwezi kudhanisha kama mtu anaweza akatengeneza video pale.
Mm. Mm.
Sasa tulifanyaga barabarani, tulifanyaga kwenye mall ndani, tulifanyaga ilikuwa kwenye bahari sehemu fulani hivi ambapo yani ilikuwa katikati.
Mm. Mm.
Yani tumefanya sehemu kibao siwezi hata zikumbuka. Ni sehemu ambazo yani sisi lengo letu yani ni ku find like weird places ambazo yani you can never like
Mm.
Imagine.
Okay.
imagine or realize that we should have done that.
Okay, umesema hapa wakati mnaifanya hiyo video mlipata idea kwa sababu mlikuwa mnataka muipromote ngoma ya mshikaji wenu. Huyo mshikaji ni Mtanzania na ngoma ni Mnigeria.
Ehe. Na huyo mshikaji ni Mnigeria. Yani mimi ndo nilikuwa Mtanzania peke yangu. Mmoja yule wa kwanza ni South Africa, yule wa katikati Mnigeria, afu mimi ndo Mtanzania.
Mm. Okay, na unaishi Marekani.
Kuishi naishi Marekani.
Okay, that's nice.
So umekuja for holiday tu.
Nimekuja for holiday for the you know what's crazy is for the first time in almost 10 years.
Wow.
Na ni shughuli gani ambazo unazifanya huko?
Huko entertainment, mambo ya entertainment sana sana ni choreography, club appearances. Sasa na itangie video venda viral, club appearances zimetokea kibao kishenzi, yani watu wanaweza kana wananiomba, bana, can you do a club appearance in my club? Afu wanajua kabisa mimi najua kucheza, kwa it's something ambao promoters wananiomba niende kuchangamsha club yao. Kwa hiyo hivi vitu ndo vingi sana nafanya choreography sometimes kwenye birthday parties, yani different places. Kule mzungu anaweza akakulipa tu uje kumchezesha mtoto wake tu, yani kwenye party tu mfanye, afu anakulipa hela nzuri kishenzi.
Do.
Choreography inalipa kwa kiasi gani huko?
Kishenzi, yani inategemea on how you manage yourself. Lakini yani choreography, mimi kama mimi binafsi, yani mimi choreography Huwa na charge hela kubwa, yani ikija kwenye choreography.
Like how much?
I wouldn't want to speak about that, but it's not less than, I would say not less than 500.
US dollars?
Yeah, 500 or 600, but yeah, but that one is just a 1 minute choreography.
US dollars.
Do.
Yani sio chini ya dola 500 mpaka dola 600.
Na kwa dakika moja?
Ni dakika moja.
Do.
I like that.
The Switch.